Ulinzi mkali umewekwa kijijini Ramusi, Mpeketoni, kaunti ya Lamu, wafugaji wakiendesha shughuli zao malishoni. Maafisa wa usalama wanashika doria kuhakikisha kuwa hakuna shambulio litakalotokea dhidi yao. Hali ya taharuki imeshuhudiwa hapa kwa wiki 2 sasa, jamii jirani zikiamua kugeukiana. Alex Mwacharo kutoka jamii ya wakulima akiwa ushahidi wa kutosha kuwa makabiliano ya hivi majuzi yalikuwa makali.
Nilikuwa niko shambani kwangu, wakaleta ng'ombe kwa shamba yangu. Nilipojaribu kutoa zile ng'ombe, kukakuja watu watatu wakawa ndo wanataka kunipiga. Hasa wale watu watatu nilikajaribu kukimbia, lakini nikashindwa, wakanifukuza mpaka ndo wakakuja wakanidunga hiyo fumo kwa hapa kwa kwapa.
Wafugaji nao wana malalamishi yao kuhusu suala hili.
Ng'ombe inaelekea malishoni kuelekea kwa conservancy, ikipata barabara akaenda kulisha kule, menda saa 12 akaingia mkulima mwingine 18 akatakata, mwingine akadunga mchele. Sasa akakufa 17, akapakia 30 na sijui ngapi, 30 na kadhaa, lakini 17 kushenda.
Mshirikishi wa eneo la Pwani Nelson Marwa alifika hapa kukutana na watu kutoka pande hizi mbili ili kutatua mzozo uliopo kabla ya serikali kulazimika kujenga ukuta upya, juhudi hizi zikiwa za kuziba ufa.
Garissa, Wajir, wapi ni jamaa huko ni jangwa, hata nyinyi nafikiri mnajua kule hakuna maji saa hizi, hakuna nyasi. Na nyinyi mkileta mifugo, tumetoa sheria hapa, Mr. Wanjohi, County Security Committee, wale wote wanaingiza mifugo Tana River, wao wana register.
Ilani ya siku 3 imetolewa kwa maafisa wa usalama kuwakamata watu wanaoshukiwa kuwakatakata ng'ombe 40 na kumuua mtu mmoja. Leila Mohamed, QTV.